Yo, karibu Rabaone TV. Leo bana nilikuwa mitaa fulani hivi ambapo watu wengi kwa kweli wale watu wamebaki wamestaajabika kuhusiana na mifuko ya kaki. I say, kama kawaida mimi niwaambieni kwamba kwenye mifuko hii ya kaki mtu ambaye atakayeizalisha mifuko hii kwa tija au mtu atakayeweka nguvu, atakayewekeza nguvu kwenye kuzalisha mifuko hii anaweza kufanya kitu cha msingi sana na kitu cha maana sana kwenye mifuko hii ya kaki. Leo ilikuwa mida kama ya saa 1 hivi, mida kama saa 1 jioni, nikasema basi ngoja zangu mimi nikaangalia kwanza mechi, si unajua si wengine wapenzi wa football. Nikasema ngoja kwanza niende nikaangalie mechi. Sasa nikakumbuka kitu kimoja, mechi ni nyingi, kwa hiyo zinaanza muda saa 1 kuja kumalizika hadi mida saa 6. Kwa hiyo nikasema kitu kimoja, ngoja nichukue begi, nichukue na mfuko langu la kaki, niende huko chini huko nikaangalie zangu mechi, afu baadaye nitanunua chakula kwa mwantilie, afu nitakuja. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nichukua begi langu, nikachukua na mfuko wangu wa kaki, nikaweka kwenye begi, nikaenda kule chini. Sasa tukaingia kwenye mechi, tukaanza kuangalia mpira kama kawaida. Ikafika half time mida ya saa moja moja na nusu, na 45, sorry, muda wa saa 1 dakika 45. Nikasema ngoja kwanza ili chakula kisije kikaisha, ngoja nikanunue kwanza msosi. Nikafika pale kwa mantilie hotelini pale, nikamwambia sister, salama salama, mimi bana nahitaji chakula, kuna nini na nini? Akaniambia hii wali upo, ugali upo, mambo mengi mengi. Akasema chips zipo, ndizi. Nikamwambia basi niwekee ndizi, niwekee ndizi. Akaniambia nikuwekee na mboga gani? Nikasema, nikamwambia niwekee ndizi tu za bila mboga. Unaona? Akaniwekea, akanichukulia akaniwekea kwenye sahani. Nikasema mimi napeleka hicho chakula, si hapa napeleka chakula hicho. Sasa akaniambia sasa kakaangu, utapeleka chakula hichi, nitakufungia kwenye nini? Sijui unapoishi kwamba naweza nikakwambia kwamba ninakuja kuchukua vyombo au niletee vyombo, itakuwa kama usumbufu. Nikamwambia haina shida. Nikachomoa mfuko wangu wa kaki, nikamwambia niwekee humo kwenye mfuko wa kaki. Sasa kanishangaa, kaka vipi? Umechanganyikiwa au sasa hii mfuko wa kaki huu unakuwekeaje chakula hivi? Nikamwambia haina shida, niwekee tu kwenye mfuko wangu wa kaki huo. Nikafungua mfuko wangu wa kaki akaniwekea. Sasa anavyoweka cha ajabu, mfuko ule hauvuji, mfuko ule hauonyeshi kwamba kuna maji yanaloanisha mfuko. Kwa akabaki amepigwa sana na butwaa kuhusiana na mfuko ule wa kaki. Nikamwambia tayari hapo umeniwekea. Akanipa chakula changu, nikawa nimekunja mfuko wangu kama kawaida. Nikaweka kwenye begi, nikamwambia bwana nipe na soda huko. Akanipa na soda 500, nikaweka kwenye begi. Safari ikaanza, nikarudi zangu tena ukumbini, nikaanza zangu kuangalia tena mechi. Kwa hiyo nimeunganisha mechi hadi mida hii ni mida ya saa 6 hii, mida ya saa 6 dakika 18. Kwa hiyo nimeangalia mechi zote, nikatoka kule na msosi wangu kwenye begi na soda yangu kwenye begi, maana nikamwambia kwamba nimewaza kitu kimoja kwamba kutoka kwenye mechi mida ya saa 6 alafu kufika tena nyumbani au kufika ghetto, unaweza kugongea washikaji, kugongea labda wazazi, chakula nini inakuwa, au kugongea mke au chakula nini, unakuta kidogo kama una usumbufu. Nikaona ngoja nijiongeze na mifuko yangu ya kaki. Mimi ni mifuko mbadala, lakini kwa kweli atakayezalisha mifuko hii au ambaye anaendelea kuzalisha mifuko kwa kweli itampa, yani itakuwa na tija sana kwake. Maana hata pale hotelini watu wamebaki wamestajabishwa na kitendo kile ambacho nimekifanya pale hotelini cha kufunga chakula kile kwenye mfuko wa kaki, alafu mfuko hautoi maji wala hauonyeshi kama umelowana. Yaani wengi wameshikwa na butwaa sana. Sasa ndio naamini nimeona hii haiwezi kupita hivi, labda lazima nije nikuonyeshe maajabu ya mfuko wa kaki. Kama unaendelea kuzalisha mfuko wa kaki, basi endeleza fani ya kuzalisha mfuko wa kaki, na ukizalisha kwa tija basi itakulipa. Ukizalisha kwa tija itakulipa. Mimi bwana nimeona nije na mimi kabisa na msosi wangu kabisa, ili tusije tukasumbuana. Nije na msosi wangu na soda safi. Nimeona nije na msosi wangu na soda safi. Ama mengine kwenye begi, ngoja kwanza yakae chini haya kwenye begi. Kwenye begi yakae chini. Bwana, soda yangu hii hapa na msosi wangu huu hapa. Msosi huu ni wa moto kabisa, hauna wenge. Hebu angalia kwanza mida ya saa 1:30 hadi hivi ni saa 6 dakika 20 sasa hivi ya usiku. Msosi bado Ni wa moto. Yesu, unaona unapandisha mfuke kabisa. I say, msosi ni wa moto, wa moto, wa moto, mfuke bado unapanda humu ndani. Kwa hiyo unaweza ukazalisha mifuko kama hii hapa, mifuko mbadala. Mfuko mbadala, unaweka msosi kwenye mfuko. Ndizi zipo kwenye mfuko, hazina wenge, zimetulia tu, zipo kwenye mfuko, hazina wenge, zinasubiri tu muda, yani bado ya moto, bado na embu mwenyewe akale. Ngoja nikusogezee kabisa karibu. Cheki inavyotoa mfuke. Cheki inavyotoa mfuke, mfuke wa moto, wa moto, wa moto, wa moto. Kwa hiyo nimekaa kuanza mida ya saa 1:30, saa 1:30 hadi sasa hivi ni saa 6 na dakika 20 sijui na 3 sijui na 2. Kwa hiyo ngoma bado inatoa moto vile vile, haijapoteza moto wake masaa yote haya, sijui ni masaa 4 sijui ni 3:30. Kwa hiyo chakula kiko vile vile, yani akijaharibika sehemu, yani kinatoa joto ni lile lile jamani, lililotoka jikoni ndio linalotoka kwenye msosi huu hapo. Kwa hiyo mimi mwenyewe hapa naumezea mate kinyama. Naumezea mate yani, na nasubiri tu nianze kufanyia mambo. I say jamani, ngoja kwanza nifunge tena kwanza. Ngoja nifunge kwanza tuongee kwanza kidogo. Jamani, nasisitiza tena, atakayezalisha mifuko hii mbadala, akizalisha kwa tija atapata mafanikio kwa mifuko hii. Kwa hiyo ningekusihi wewe unaniangalia kila mara hapa Rabaone TV. Kwa hiyo jaribu kufanya chochote kiwezekanalo, lolote liwezekanalo, sorry, lolote liwezekanalo kwamba uzalishe mifuko mbadala ya aina hii hapa. Mifuko ambayo unaweka chakula, mifuko chakula kinakaa kwenye mfuko hivi masaa 4 3, kinatoa moto vile vile bila hata kupindia. Yaani unaweza kufikiri labda kimepikwa sasa hivi. Hichi kina muda hichi. Nimekinunua yani muda toka saa 1:30 hadi muda huu wa saa 6 ya usiku bado kina moto ule ule. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kukulinda sana, na ukizalisha mifuko hii, I say, pale nimeshaacha jina tayari, nimeshaacha jina pale tayari na watu wameshachukua namba pale. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza nipigia niletee mifuko, napeleka pale, naenda kufanya biashara. Kwa hiyo tayari nimeshajiongezea nini? Nimeshajiongezea tayari wateja wengine. I say, hii ngoma bado ya moto inatoa tu. Natamani hata ningekuwa na kijiko hapa au ningenawa hapa sasa hivi yani da. I say. Hii ni Rabaone TV. Kama ni mara wa kwanza kuniona hapa Rabaone TV, basi nitakuomba subscribe, comment, alika ndugu jamaa na marafiki kwamba tuungane hapa Rabaone TV tujifunze mambo mbalimbali ya ujasiriamali na tutengeneze bidhaa mbalimbali hapa hapa Rabaone TV. Mimi ni kijana Nasro wa Rabaone TV. So kwa lolote, kwa chochote unachotaka kukifahamu kuhusiana na mifuko hii au kuhusiana na vyote tunaojifunza hapa Rabaone, basi nitakuomba comment hapo chini au utaniandikia kwenye namba ya WhatsApp inayopita hapo kila muda kwenye screen yako, basi nitaona ulizo lako au nitaona maombi yako au chochote kile nitakiona hapo nitakujibu kama kawaida. Kwa hiyo haya ni maajabu, mfuko wa maajabu ndo huu hapa, mifuko ya kaki inayolinda chakula muda wote. Yaani hii na hotpot ni kitu hichi kimoja. Sema hii kidogo ni ya kisasa hii. Hii ni ya kisasa, unaweka tu, yaani ni kidogo tu kuliko ile hotpot kizima. Hapa ni kadogo tu, unaweka kwenye begi, safari inaendelea. Hii ni Rabaone, tukutane video inayofuata ya mafunzo zaidi. Mimi kijana Nasro wa Rabaone TV. Usitoke hapo ulipo.